Wengi tunakata tamaa, unaomba unataka upate siku hiyo hiyo, unaomba unataka upate hicho hicho ulichokiomba, bila kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu dua yako kwa njia anayoifahamu yeye mwenyewe. Saa nyingine subhanallah, unaomba kitu lakini Mwenyezi Mungu anakupa chenye kheri na wewe zaidi ya kile ulichokiomba. Unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki, hali yako sio nzuri, unahangaika na kipato, lakini Mwenyezi Mungu katika daftari lake anajua kwamba mja wangu huyu atapatwa na maradhi ya saratani. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi haya. Akikupa riziki hiyo, huto enjoy chochote, utaishia tu hospitali, matatizo. Kwa hiyo Allah anakunyima riziki, lakini anakuondoshea maradhi ya saratani. Wewe katika dunia unasema, nimeomba sana bwana, nimehangaika sana. Uelewi kwamba Mwenyezi Mungu amekupa kikubwa zaidi ya kile ulichokiomba. Na mfano huu ndugu zangu unahadithiwa katika Qur'an. Nabii Musa alayhi salam na mja mwema Al-Khidri walipewa lifti na maskini wawili wanafanya kazi baharini ya kusafirisha watu na mizigo. Wamesifiwa kwenye Qur'an ni masakini yaamaluna fil bahr, watu maskini wanafanya kazi baharini. Tafsiri za Qur'an zinasema wale watu walikuwa ni watu wema, wakiamka asubuhi wanamuomba Mwenyezi Mungu riziki halali, wanamuomba Mwenyezi Mungu awahifadhi wasizame baharini, wanamuomba Mwenyezi Mungu boti yao isije ikavunjika vunjika. Kila siku wanaamka asubuhi wanamuomba Mwenyezi Mungu dua hizo. Siku hiyo wamekwenda wamewapa lifti kwa kutarajia kwamba hiyo ni sadaka, Musa na Al-Khidri. Lakini matokeo yake wamefika pwani ya upande wa pili, Al-Khidri anatoboa ile boti iingie maji, iwe na dosari. Baada ya kuondoka, mufasiruna wanaleta riwaya kuelezea kwamba wale watu walianza kulalamika, hawa watu wa aina gani? Sio watu wema, wanyama, hawana fadhila, hawana shukrani. Halafu wakaanza kujiuliza, tumetoka asubuhi tumemwomba Mwenyezi Mungu riziki ya halali, kwa nini Mwenyezi Mungu chombo chetu kinaharibiwa na ndio riziki yetu? Kumbe kutobolewa kwa boti yao ni dua iliyojibiwa na dua walizoomba wao kwamba Mwenyezi Mungu usiangamize boti yetu. Nyuma yao kulikuwa kuna mfalme anataifisha boti zote ambazo hazina dosari. Walipokwenda kuikamata ile boti kuiangalia, wakasema rudisheni kwa wao maskini, boti yenyewe mbovu imetobolewa. Wakarudishiwa. Lakini wao hawakupata fursa ya kuangalia siri ya Mwenyezi Mungu katika dua walizoziomba. Mimi na wewe mara nyingi tunaomba, ndugu zangu Waislamu, sio lazima uletewe daftari la dua ulizokubaliwa ni hizi hapa. Wewe kuwa na yakini kwamba dua zako zimekubaliwa. Kama hujaipata hiyo, Allah amekupa iliyokuwa nzuri zaidi ya hiyo ambayo wewe umeiomba.